Nakutajia wasanii alafu utaniambia character ama husika ambao ungeweza wewe kuwapa kwenye tamthilia ama kwenye filamu ya Memkwa. Dudu Baya mlimpa kama mwanafunzi nunda fulani hivi, mieyusho mingi sana. Mimi nakuwa nakutajia wasanii. Naanza na Harmonize. Kama angepata nafasi ya kushiriki kwenye Memkwa, ungempa character gani?
Muuni fulani ambaye yani half time kwanza anaanza kusmoke nini, anaanza kumjibu hivi kimpanda kichwani, unajua namna, afa akimtaka dem mpaka ampate. Yani kwa ubabe, kwa nini? Either kwa lolote mpaka ampate udem ndo analizika.
Unajaji kwa sababu ya appearance yake.
Yeah.
Sawa, Alikiba?
Ingekuwa ni mwanafunzi fulani anapendwa na mademu. Yani mademu anampenda sana, alafu ana talent fulani, alafu hapendi kujionyesha, yani mpaka watu wamsemee. Nani anajua kuimba yuko kimya, watu Ali, Ali, Ali njoo. Anakuja kama hataki, alafu akipewa yani mtu fulani ambaye yani amepoa, yani kwamba hataki kujionyesha ila watu ndo wanamsemea.
Sasa mwanafunzi fulani hivi mpole.
Yeah.
Sawa, Diamond?
Diamond ningemweka kama yani mtu fulani ambaye kwanza kila mtu pale shule anamjua. Yeah, yani kila mtu shule anamjua, alafu ni mtu fulani ambaye akitokea kuna wana fulani wanakuwa bored kwa sababu anakuja kuchukua utawala wao. Yani kuna mtu shafika utachukuliwa mademu. Yani unajua kwamba ni mwana ambaye akifika watu wanakuwa bored kwa sababu anakuja kuchukua utawala wao.
Nandy wa mwisho?
Nandy ningempa karakta kama ya ningempa tu dada, yani mwanafunzi fulani wa kike ambaye yani ni mzuri, yani ukiona yani yeye anatabasamu na mtu hujui kama labda unamtaka, ukaenda kumfuata hakatai, hakubali. Kwa hiyo hujui amekubali au amekataa. Ni mtu fulani ambaye yupo kati kwa kati, hataki kumboa, hataki kufurahisha, yani yupo kati kwa kati. Ningemweka kama mwanafunzi fulani wa hivyo.